Sasa tunaanza ile shughuli ya kwanza ya uzinduzi wa mpango kabambe. Naomba iletwe sasa hizo documents. Tutakuomba ukate utepe na utawagawia makundi matano ambayo yameandaliwa. Naam, naomba meza kuu wote msimame tafadhali. Anapokea hizo documents. 1, 2, 3. Piga makofi mengi na vigelegele. Sasa tunaomba ugawe, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba ugawe kwa watu wafuatao. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, naomba usogee huku. Kwa niaba ya mawaziri, Mheshimiwa Doto Biteko, naomba upite uchukue. Kwa niaba ya makatibu wakuu wote, kwa sababu ofisi yako ndio inafanya uratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Katibu Mkuu aje achukue tafadhali. Kuna lugha mbili za Kiswahili na Kiingereza, zote zinagawia. Naibu Katibu Mkuu. Anayefuata ni mkuu wa mkoa wa Manyara kwa niaba ya wakuu wote wa mikoa, Mheshimiwa Makongoro. Kwa niaba ya bunge, mwenyekiti wetu ambaye yuko hapa kwa niaba ya mwenyekiti, Mheshimiwa Felix, naomba uende ukachukue. Mheshimiwa Makongoro anachukua hiyo heshima zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Congratulations. Asante. Kwa upande wa bunge, tafadhali pokea. Kwa upande wa mahakama, nikuombe katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais upokee, utawatunzia. Makofi mengi kwake kabisa. Yeah. Then comes UN. Your Excellency Zlatan Milisic, kindly receive on behalf of the UN agencies. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna tuzo ya mazingira kwa viongozi wakuu watano wa taifa letu. Tuzo ya Mheshimiwa Rais ataipokea Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo. Naomba uipokee tafadhali. Makofi mengi sana sana, umepata heshima Mheshimiwa Jafo. Jamani, tuzo nzuri, piga makofi kabisa. Wonderful. Kwa niaba ya makamu wa rais Mheshimiwa Jafo, tena naomba urudi. Kwa niaba ya waziri mkuu, naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, au yeye mwenyewe.
Jafo amegoma, anasema yeye mwenyewe apokee. Jamani, makofi mengi kabisa kwa heshima. Kwa niaba ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa kamati tena, naomba uende ukachukue tafadhali. Pita hapo. Jamani, makofi mengi bunge hiyo. Kwa niaba ya Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, naomba ukapokee Bi Maganga. Pigeni makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo baada ya tuzo ya wakuu inafuata sasa utoaji wa tuzo kwa wawakilishi wa mikoa mitatu ya mwanzo. Mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya usafi, mkoa wa Morogoro kwa ajili ya upandaji miti na mkoa wa Dodoma kama heshima ambavyo imeonekana wamejipalilia kweli kila mahali kuifanya Dodoma ya kijani. Nianze na Dar es Salaam. Naomba wote mje huku tafadhali. Dar es Salaam, Morogoro, naomba msimame mje. Halafu naomba kwa niaba ya mikoa ya Iringa, Njombe na Katavi, mkoa wa Iringa naomba uje. Mkoa wa Dar es Salaam kama hayupo basi atapokea yule, na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ataanza mkoa wa Dar, atakuja Dodoma. Kwanza tunaanza Dar es Salaam, hawapo wapokelee. Rudi Morogoro kwa ajili ya miti. Umechukua heshima kwa ajili ya upandaji wa miti Morogoro. Dodoma, Dodoma, tuzo ya mchango katika kampeni ya kijanisha Dodoma, kuifanya Dodoma kijani. That is Anthony Mtaka. Mheshimiwa Queen kwa niaba ya mikoa ya Iringa, Njombe na Katavi, tuzo kwa kuendeleza uhifadhi. Yuko wapi? Mkuu wa mkoa wa Iringa? Naam, yuko pale. Hawa wanapata heshima kwa kuendeleza uhifadhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, inayofuata ni utoaji wa tuzo kwa wawakilishi 13 washindi wa kampeni kabambe kutoka kundi la mabalozi na wadau wa mazingira. Kwa niaba yao atapokea Bwana Peter Niboye, lakini wengine wote waliosalia mtabaki hapa na hadhara nzima itabaki kushuhudia Waziri Jafo akitoa kwa hawa waliobakia pamoja na waandishi wa habari. Peter Niboye, naomba upande pale juu. Anachukua kwa niaba ya mabalozi, kundi la mabalozi na wadau wa mazingira.
Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu unalo jukumu linalofuata mbele yako, naomba kama ulivyoahidi kwamba utakasimu madaraka kwa Waziri Jafo, basi naomba tusimame wote tumpe heshima hiyo, aendelee na majukumu ya kitaifa, nasi wote tutabakia hapa kwa ajili ya tukio linalofuata. Tumruhusu Waziri Mkuu aendelee na majukumu. Brass band,
Na mtazamaji wa TBC1, mara baada ya mgeni rasmi wa shughuli hii Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuhitimisha hotuba yake katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete katika kilele hiki cha siku ya mazingira, na baadaye kuzindua mpango kabambe wa mazingira, alikadhalika vile kugawa nakala za mpango huu kabambe kwa wawakilishi watano wa makundi mbalimbali, lakini vile alisimamia utoaji wa tuzo ya mazingira kwa viongozi wakuu watano, baadaye tuzo kwa wakuu wa mikoa Dar es Salaam, Dodoma na Morogoro, na utoaji wa tuzo kwa wawakilishi 13 washindi wa kampeni kabambe kutoka kundi la balozi na wadau wa mazingira. Sasa anaondoka hapa ukumbini mara baada ya kuhitimisha shughuli hii ya kuwa mgeni rasmi katika kilele hiki cha siku ya mazingira hii leo.
naomba tukae, naomba
Kila mwaka tarehe 5 mwezi Juni nchi yetu huungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Maadhimisho haya yaliamuliwa na mkutano wa kwanza wa Umoja wa Mataifa uliohusu
Linalima mazao mengi ya chakula na biashara.
Nani asiyejua kilimo ni biashara?
Sasa tunakwenda na kilimo biashara.
Mkulima, usichukue ili mradi bidhaa za kilimo. Hawa hapa Wema Agroveti shambani kwako. Pata mbolea aina zote, pampu original za kupuliza sumu ya wadudu na dawa za kutibu mimea yako kama vile zabibu, nyanya, kitunguu, mikorosho na mboga mboga. Lakini pia sumu za kuua wadudu wote wasumbufu wa mimea yako. Fika upate ushauri na mbegu bora. Wanazo sumu za kuua wadudu wa aina yeyote. Wema Agroveti wapo jijini Dodoma, barabara ya 12 ya kuelekea General Hospitali, na pale majengo karibu na stendi ya daladala. Wema Agroveti tumejipanga kupambana na uharibifu wa mimea yako. Tupigie nasi tukuhudumie.
Tanzania na kilimo oye!
Ukulima ulianza zamani tangu enzi za mababu.
utunzaji wa mazingira kupitia njia ya mawaidha mbalimbali ya kidini. Sheikh, naomba upande pale juu, kumpa makofi mengi sana sana. Karibu Sheikh. Anayefuata ni Winifrida Jackson Shonde. Asante. Shonde anapewa mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia njia mbalimbali ikiwemo upandaji miti, kutoa elimu ya mazingira kupitia makongamano na mitandao ya kijamii na kushiriki shughuli za kimazingira. Shonde, pigeni makofi balozi huyo. Na kweli leo he. Chage, Alex Chage, sogea. Huyo anapewa kwa mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa kupitia kampeni ya Soma na Mti, makongamano ya mazingira na kupitia mitandao ya kijamii. Sean Chage, Alex Chage. Next ni Laurier Kivuyo. Laurier Kivuyo. Mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia programu za afya na usafi wa mazingira na kutoa elimu ya mazingira katika mitandao ya kijamii. Huyo ni Laurier Kivuyo. Maisara Mohamed Kingara. Maisara, mtoto mdogo kabisa. Maisara Mohamed Kingara, mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira Kupitia mitandao ya kijamii na kutoa elimu ya mazingira kwa kutumia video na vibonzo. Jamani, mtoto mdogo pigeni makofi mengi kabisa. Dorin Gibson Mwapongo, mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia programu za upandaji miti na nafasi yake kama Miss Jungle. Miss Jungle amejibatiza ili jina zuri kabisa. Miss Jungle, piga makofi mengi kwake. Mheshimiwa Mariam Omar Saidi mbunge, yeye anapewa tuzo kwa mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia elimu ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na mchango wake katika mijadala kwa nafasi yake kama mbunge wa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pigeni vigelegele mbunge mwenzenu huyo. Yvonne Cherie, mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia programu za upandaji miti. Yvonne, akifuatiwa na Hadija Yusuf Mpanda. Yvonne Cherie, piga makofi mengi kwake tafadhali. Hadija Yusuf Mpanda, mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia urejelezaji wa taka na kushiriki programu za upandaji wa miti. Naona fursa hizo za mazingira. Hizo zote ni fursa, unapata kazi, unajenga uchumi wako na uchumi wa taifa letu. Nestori Ludovic Mushi, mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa kutoa elimu ya mazingira kwa wanafunzi na kuendesha programu za upandaji miti katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Yes, young man, Nestor Ludovic Mushi. George Geoffrey, mchango katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa kuratibu makongamano ya mazingira na kuhamasisha ushiriki wa vijana katika shughuli za mazingira. George Geoffrey. Aha. Kumbe ndio kazi yako bwana. Abdul Malik Molel, mchango katika kuhamasisha shughuli za utunzaji wa mazingira na utekelezaji wa kampeni ya Soma na Mti. Molel yuko wapi? Na wa mwisho si kwa umuhimu ni Safe A Safe, mchango katika utekelezaji wa kampeni kabambe ya hifadhi na usafi wa mazingira. Safe. Safe. Are you safe? Safe yuko wapi? Kama hayupo John mpokelee. Molele, pokelea ndugu yako. Vyombo vya habari, makofi mengi sana kwake. Naomba sasa niwaite wafuatao vyombo vya habari kwa kutambua mchango wa taasisi hizo katika kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa hifadhi na usimamizi wa mazingira. Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. TBC, come running please, kwa furaha kubwa kabisa. Yes. Akifuatiwa na Africa Media Group Limited. Africa Media Group Limited. Nikombe kidogo. Lulu. Haya, TBC hiyo. Africa Media Group. Waliweka. Asante sana. IPP Media afuatiwe na Sahara Media Group Limited. IPP, vyombo vya habari vimefanya kazi kubwa sana. Tembea dada kwa madaha kabisa, uje uchukue hiyo tuzo. Sahara Media Group, Azam, Azam, Azam Media Group naona anakuja. Wakati Azam wanakuja, Clouds Media Group mjiandae. Azam, fanya haraka dada. Clouds Media, sogeni. Mwangaza FM wakifuatiwa na Dodoma FM. Mwangaza, Mwangaza FM. Tabidi baba padre ukapokee kwa niaba ya chombo chako cha kanisa. Ah, yuko kumbe. Mpokelee tafadhali, asante. Dodoma FM. Dodoma FM mpo? Wakati huo AFM jiandaeni na CFM jiandaeni. Dodoma FM hao. AFM. AFM anawapokelea pamoja na CFM. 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 Si kwa nini hakuna BFM? CFM. Asante sana. Ya, kuna box la kubebea, kwa hiyo msije mkapata tabu kidogo.
Macho Media, thamani kwa wote.